Kwenye kwapa kule ikatoka kona, ikaenda ukatoka kule wa kurushwa, lakini ukaona nyingine ndani ya sita, ndani ya sita akaitoa ikawa kona, si umeona? Hapa na hapa. Sasa yule ndo goalkeeper Musa Kamara, yule ndo goalkeeper. Au wengine tayari wakati wao ushakwisha, wakae tena wasubiri kupanga. Ukiambiwa Musa Kamara namba 1, basi we tegemea kugombea namba 3 au namba 2.
Safari moja inaanzisha safari nyingine. Simba tayari hatua ya makundi, unauona ule ubaya ubwela ukifika nusu fainali.
Sio ikifika nusu fainali, wewe unasema nusu fainali. Kwenye shirikisho nataka nikachukue kabisa.
Asante baba.
Hii Mungu labda tunakwenda kuchukua kombe kabisa. Hatutaki kufika nusu fainali, hayo sio mawazo yetu. Klabu yetu ni bora na iko vizuri, na huku shirikisho huku sisi ni majiant kwa sababu kwenye nani rekodi za kafu zinatubeba kwa sisi ni wababe. Kwa hiyo ina maana tutakuwa kila tutakayomkamata vimvinyula magwiti tunapiga. Kila tutakayemkamata tunapiga. Na kila siku tunavyokwenda timu inazidi kuimarika. Mara ya kwanza nilikwambieni Debora Fernandes Mavambo, hata jina lake wanaomwita Debora sasa hivi hakuna, kumbe wamemuona yule bwana mwanaume.
Debora.
Sasa hivi kila mtu Diblo, Diblo, disconnector, disconnector. Debora tena hakuna. Alipo? Mnalisikia?
Hakuna.
Sasa yule ndo mwanaume. Leo kaja kunipa hapa 80%. Kapiga mpira kule alipiga 40% hivi, 45 ya performance.
Mtaalamu, umeona Elia Mpanzu ndani huko?
Nani?
Elia Mpanzu.
Huyo wakati wake atakuja. Sasa nikimuona maana yake nini? Sina muona kila siku kwenye picha.
Unamuona?
Huyo tayari wetu. Mashabiki wa Simba wote wanajua Elia Mpanzu ni wa kwetu. Kwa hiyo hawana shida. Wewe labda ungeniambia kabisa, ungeniambia bwana yule Leonel Guardiola Ateba, umemuona?
Yaani Ateba kwa Guardiola.
Sasa wewe uoni kazi yake? Ule mguu wake si unaona anavyowafanya? Kama yule mwamuzi wa kule angekuwa vizuri, leo angeondoka na mpira wake hapa. Umeona? Lakini bila kumsahau umemuona na huyu Jan Charles Fernandez Hendez Ahoua.
Chalea au
Umemuona? Balaa lake zito bwana. Balaa lake zito. Hii ndio Simba.
Kibu Dennis, Kibu Mkandaji ameanza katika kikosi cha kwanza.
Kaupiga mwingi sana.
Kiwango chake unakiongeleaje? Maana alikuwa na matatizo. Kiwango chake unakiongeleaje?
Matatizo gani? Labda wewe nikuulize matatizo gani aliokuwa nayo?
Mashabiki walisema Kibu Dennis kiwango kimeshuka.
Kiwango cha kipa wenu. Pin Pin Kamara. Kiwango cha Pin Pin Kamara. Save ya mwisho kabisa ambayo inarudisha katika uhai.
So ya mwisho kafanya zaidi zaidi. Umeiona ile moja karuka kwenye kwapa akaitoa ikawa ya kurushwa. Lakini akafanya moja akaikwepa hapa na hapa.
Inaitwaje ile?
Kwa hiyo huyo yani hatakiwi kuzungumziwa kwa sababu kashaonekana. We unajua huyo ni nani, mimi najua kwamba kafanya mambo gani. Tuendelee na wachezaji wengine ambayo waliofanya makubwa kabisa ambayo wana Simba leo imewafurahisha.
Mzalamo, wachambuzi walisema mmetosheka na yale magoli ya mama, hamtaki hela za mama. Leo ukata wa magoli umekwisha. Sasa unatoa taarifa, unawaambia nini wachambuzi waliosema Simba ina safu dhaifu ya ushambuliaji?
Sisi labda tuwaambie tu magoli ya mama sisi ndo tunachukuaga nyingi. Nyingi nazo kwenye mechi moja tu. Unashangaa mechi moja, si unakumbuka mechi moja tu tulichukua nani milioni 35. Tukaunganisha na zile nyingine, wale waliokuwa wanatamba wamecheza na vibonde. Si uliona tuliwazidi? Kwa hiyo sio wala hatuna haja na hela za mama. Hela za mama tutachukua, wala hatuna wasiwasi. Na huu mwanzo mzuri kabisa, na kila tunavyokwenda team performance inazidi kuwa juu kabisa. Kwa hiyo tunapokwenda ni kufanya makubwa makubwa kwenye ligi na mpaka kwenye CAF Champion League.
Shukrani sana.
Asante sana.